Mtoro TV.
Mimi nina swali kwa dokta, kwa sababu hapa tunachokitafuta ni kitabu kipi tunaweza tukakifuata cha kuaminika, kama ni Biblia au kama ni Korani. Na kuaminika kwa kitabu kunatokana na kuwa na mahali pa marejeo endapo kile unachokisoma unashaka nacho. Hoja inatoka kwenye upande mmoja kwamba upande wa Dr. Sulle amesema kwamba kuna vitabu vingi vya Biblia kwa version tofauti tofauti. Sasa Biblia hii inalindwa na maandishi ya kale ambako ndiko ilikotoka. Kwa hiyo hata miaka ijayo kama mtu ataandika version yoyote, kama kuna shaka kwenye aya yoyote, tuna mahali pa kurifaa na kuhakiki kama kilichoandikwa kiko sawa. Sana kuja upande wako kwenye upande wa Korani, kwamba Korani tuliyo nayo ilithibitishwa baada ya Korani nyingine kuchomwa. Kwa hiyo tunaweza tukasema hatuna reference ya kuthibitisha kilichoandikwa kwenye Korani kama kiko sawa. Sasa swali linakuja hapo hapo, ili tuweze kuamini maandishi ya Korani kwamba ni sahihi, ni wapi tunaweza tukafanya reference? Nadhani umenielewa Dokta. Hili ni swali la kisomi kama ulivyosema, linahitajika majibu sahihi, sio mashambulizi, majibu sahihi, kwamba tunaposema hii Korani iko sahihi, where do we refer? Lakini Biblia ukisema hiki kitabu nina shaka nacho, hii toleo nina shaka nalo, tuna nyaraka nyingi na magombo mengi na vyuo vingi vya Isaya vimetunzwa. Tunaweza tukafuata reference tukaona hii tafsiri sio sawa.
Askofu tosha.
Wao wanafundisha kutoka katika reference kwamba Biblia ina reference. Askofu, mimi sikutarajia kama ungeweza kuyasema maneno haya. Ningepata shida sana angesema Ndacha, yani ningeona vya kawaida. Lakini askofu kusema Biblia ina reference, yani wewe unataka kutuweka mahali ambako kila mmoja mwenye elimu atajiuliza maswali. Ndacha katoa mafundisho hapa na tumeona kwamba Biblia asili yake ni lugha ya Kiyunani. Biblia asili yake ni lugha ya Kiyunani. Ili iwe na reference lazima ilitakiwa kuwe na original language na tafsiri, ili upate kujua mfasiri kakosea au kapatia. Kitabu chenye reference ni Qur'ani. Ndiyo maana kushoto kuna Kiarabu, kulia kuna lugha ya tafsiri, iwe ya Kiingereza au ya Kifaransa au ya Kijerumani, ili mfasiri anapokosea reference inarudi kwenye original.
Takbir.
Na kamwe hakuna Mkristo anamiliki Biblia ya lugha halisi aliyofundishia Yesu, haipo, kwa sababu Kiyunani sio lugha ya Yesu. Yesu ameishi katika nchi ya Yerusalemu na lugha aliyokuwa anazungumza ni lugha ya Kiaramu. Lugha ya Kiaramu ni lugha dada na Kiarabu, kama Kinyamwezi na Kisukuma.
Kutoka kwenye lugha ya Kiaramu ambayo alikuwa anazungumza Yesu mwenyewe.
Na ndio maana kuna maneno katika Kiarabu na Kiaramu yanafanana. Kwa mfano, Yesu anasema Katika 5:27 Mathayo, amin amin nawaambia. Haya ni maneno yanayotokana na lugha ya Kiaramu. Maneno kama Eloi, haya ni maneno ya lugha ya Kiaramu. Hakuna Mkristo anamiliki kitabu sahihi cha asili cha Yesu, hakipo. Na kama atakuja mtu kuleta maandiko hapa, Biblia au kitabu cha Yesu original, mimi naacha Uislamu hapa hapa. Tafsiri zote za Biblia zilizopo zimetoka kwa Wagiriki. Inakuwaje Yesu azaliwe Yerusalemu, tafsiri ya Biblia na mafundisho ya Biblia yafanywe na Wagiriki Ulaya? Muambie watu ukweli, kumejificha nini kati ya Ukristo na wazungu? Ndugu zangu, sisi kama Waislamu tuna reference. Unataka kujua reference ya Qur'ani iko wapi? Asili ya lugha ya Kiarabu ni matini ya Kiarabu, na Qur'ani zote zina Kiarabu chake. Popote ukifungua Qur'ani na Kiarabu, alafu baada ya Kiarabu unafuata maandiko matakatifu ya tafsiri. Lakini wenzetu mna Biblia mpaka kaandika Mwalimu Nyerere. Nyerere naye ana Biblia yake, peleka pale. Mpaka Mwalimu Nyerere pia kaandika Biblia, peleka pale hiyo.
Naam.
Hiyo Biblia kaandika Mwalimu Nyerere.
Hebu nione kwanza.
Soma tu hayo maelezo ya juu tu, imeandikwaje?
Naam. Julius K. Nyerere.
Imeandikwaje?
Julius K. Nyerere.
Alafu
Tenzi ya Injili. Huyu ndio mtenzi wa Injili.
wewe bwana soma.
Tungo ya Luka.
Takbir. Mwalimu Nyerere naye kaandika Biblia na ina tungo za utenzi wa kitabu cha Luka. Inawezekana hajawahi kukiona. Kuna watu wanasikitika hivi, wanaona kama uongo, wapelekee wachungaji wakione.
Naam.
Wapelekee wachungaji wakione na maaskofu.
Hii hapa.
Kile pale mwalimu kaandika. Ndugu zangu, muda umekwisha. Majibu ni kwamba Qur'ani reference yake ni matini ya Kiarabu, ndiyo inazaa tafsiri ya lugha nyingine. Hiyo ndiyo reference ya Qur'ani.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.